Julai 28 mwaka 2022, wananchi walishazindua jezi tayari za kutumia msimu, kwa maana msimu wa mwaka 2022 2023. Kumekuwa na maswali mengi sana. Design Ngoe amefanya mambo makubwa sana kwenye jezi. Ukizitazama zimekuwa tofauti kabisa na misimu mingine ambayo tumezoea. Tuliona msimu ambao umepita kulikuwa na maneno ya upande wa pili, kutakuwa na makorokoro na vitu kama hivi hapo, lakini at the end of the day ilikuwa ni moja ya jezi bora kabisa. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Mashabiki wakiwa wamefurika kabisa hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata uzi wao, jezi zao ambao ni shilingi 35,000 kwa bei elekezi, na tayari hapa tumekuja hapa kufanya coverage na kupata comment kile ambacho wao wanakiona kwenye jezi za msimu huu. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update zote kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Jezi hizi ni bora sana, nadhani labda kama zitakuja kutoka zile zingine za Lonya, lakini hizi jezi ni bora kabisa. Ukiziangalia hata uzi wake wenyewe unaonyesha kabisa kwamba ni jezi ambayo ni original. Ni original kabisa.
Sawa, lakini pia tumeona kwenye jezi ambayo wanaizungumza sana watani zenu, jezi hii ambayo ina viashiria vingi sana vya taifa la Tanzania. Tumeona kuna askari yule wa posta pale, lakini tumeona kuna jengo ambalo tupo hapa la Mwananchi, la Young Africans ambalo lipo kwenye jezi hii. Wewe unazungumzaje ubunifu ambao ameufanya designer huyu Sheria Ngowi ambao kutengeneza kwenye jezi hii ya klabu ya Yanga?
Unajua anaye design hizi jezi amedesign kwa kutumia akili sana. Ukizingatia timu yetu ni timu ya wananchi na wananchi wanakusanya vitu vingi. Kuna wananchi wanaofanya kazi serikalini, kuna wananchi wanaofanya kazi kwenye makampuni, kuna wananchi ambao ni wakulima. Kwa hiyo vyote hivi vinabeba taswira ya kwamba Tanzania kuna wananchi. Kwa hiyo design amefanya jambo la maana sana, kwa sababu hizi jezi ukiziangalia karibia zote zina sababu zake. Kuna moja ina majengo, kuna moja ina wachezaji ambao walishawahi kucheza ndani ya klabu ambao wamesimama kama icon ya timu yetu, na kuna vivutio vya nchi yetu, ambayo ina maana kwenye hizi ambazo zina vivutio vya nchi yetu, tukicheza na watu kutoka nje ya nchi wanajua kabisa kwamba Tanzania kuna Kilimanjaro, Tanzania kuna majumba ya kumbukumbu, unaona, na mambo mengine. Unaona.
Sawa, lakini pia ukiangalia kikosi chako msimu huu tunaona kuna kina Aziz Ki, kuna kina Mayele, tunaona ameongezwa kina Lazarus Kambole. Watani unawaambiaje sasa, wako Misri huko wanakuchola tu.
Watani wao watakaa. Yaani kwa mwaka huu watakaa. Maana nina imani kabisa tuna uhakika wa kuchukua ubingwa miaka zaidi ya 6. Miaka zaidi ya 6 watakaa, kwa sababu kikosi tulichonacho kimesimama na kinaeleweka. Wale vijana wanapiga kule kwao sasa hivi wamekwenda huko wamepigwa 2-2 bila na timu ambayo ni ndogo sana. Sisi hatutaki kutoka nje kwenda kutangaza kutalii wakati tuna sehemu ambayo ni ya kimataifa. Kwa Afrika zaidi, kwa Afrika Mashariki hakuna sehemu nyingine inayoweza ikaizidi nani Avic Town. Kwa Afrika Mashariki haipo. Sasa tutoke twende wapi? Alafu ukizingatia mabingwa wote wamebaki nchini kwao. Wanaokwenda kutalii ni wale wanaokwenda kupeleka nini? Kupeleka sura. Sisi hatutaki sura, tunataka makombe, tunataka ubingwa, tunataka ushindi. Ambia kwamba wajiandae kukaa.
Tarehe 13.
Tarehe 13 tunapiga goli zisizopungua 5.
Sawa, hebu zionyeshe bwana wazione kwamba umechukua zote. Bwana jezi kama unavyoona hiyo hapo ni jezi ya Young Africans ambayo inatumika aina ya kijani.
Hii ni ya njano,
Kijani, hii ni ya njano.
alafu hii ya kijani.
Hii ni ile ya ugenini. Hii ni uzi wa ugenini mwana nini?
Wa njano wa ugenini.
Ugenini huo.
Alafu ukiacha huu kuna hii jezi ambayo ni ya kijani.
Akiwa mwana
Jezi bora kabisa kuliko zote zilizowahi kutoka hapa nchi.
Vitu vingi sana ambavyo pia lina present taifa la Tanzania. Unamuona hapa askari, lakini pia kubwa ambacho pia kinaweza kikaitambulisha Young Africans, jengo ama makao makuu ilipo klabu ya Young Africans maeneo haya Jangwani jijini Dar es Salaam, pia inaonekana katika vitu vingine tofauti tofauti vya asili vya taifa la Tanzania.
Aliye design jezi hii anakuambia kwa sababu mama anaopiga mwingi katika kutangaza Tanzania na haswa katika issue ya Royal Tour, wakaona sio kesi nao kwa msimu huu waisupport Tanzania kwa msimu huu kwa kupitia jezi yao ya nyumbani wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanaiponda jezi hii ambayo inaonekana ni moja ya jezi bora sana haswa katika kuirepresent taifa.
Hawajui kutambua jezi bora na hawajui kuchagua kwa ajili ya timu ya Yanga ni jezi bora. Nadhani yawezekana ikawa ni bora Afrika Mashariki na hata Afrika nzima.
Bana, tushike hapo hapo, ni jezi bora na inawezekana ikawa jezi bora Afrika Mashariki ama na Afrika kwa ujumla. Endelea kuwa na sisi hapo. Mimi naitwa Mr. Piala Presenter Muhsin Kimonje, tukutane muda mwingine.
It's not a game, it's a rage thing.